Vipi bwana, mtoto wa Mungu? Baridi eh? Bwana vipi Chris?
Hizi hapo.
Au sio? Da. Bwana mimi nimeona kimya sana bwana mzee wangu. Unaweza ukadhani mzigo wako nimekufakishia, mzigo mimi sijakufakisha. Sasa nimekuja ili nikuelekeze mazingira yaliyotokea. Hichi kitabu na dogo panya kaja kama ushuzi, si unajua zile. Umeona? Kama unavyojua dogo mdhaifu. Macho yake hayaoni, hasa anamtumia vibaya yule pale dogo Janja. Umeona bwana? Kwa mzigo ule pale nampa dogo mzigo, mzigo dogo anamuibia yule pale. Kama unavyoona mwanangu hapa nipo kwenye msako namtafuta dogo Janja. Sio ushanielewa? Ndio maana nimetoka huko Wangongo nije nikuelekeze bwana maskani. Leo mama simu zangu okote mzee, nije nikuelekeze.
Baridi pengo. Mimi mbona nisha flash?
Kweli sahihi. Lakini baridi umekunjua mzee.
Mimi nisha flash. Alafu najua mzigo wangu utaupata vipi. Kwa hiyo usiwaze wala nini.
Baridi tambo okote sasa mzee wangu. Sio kimya, maana wewe ndio bosi wangu nakutegemea mwanangu kama hivyo. Huko nikufakisha kazi zangu mimi naishi vipi mzee? Wewe baridi bwana mtoto wa Mungu.
Hivi Billy, inamaanisha leo unataka tutembee tu? Haujisikia hata kwenda kwenu?
Ndio mimi sitaki kwenda nyumbani. Mimi nataka tunizurure na wewe leo sijisikia.
Nimekuita Billy, maanake Billy mikazo.
Au sio?
Namna hiyo.
Sasa sikia, hapo kwenyewe nishapata wazo. Leo mimi nataka niende mtaani kwako.
Eh.
Alafu
Yaani unataka kwenda mtaani kwangu mimi?
ndio. Alafu Olivia, mimi hapa njaa inaniuma. Unaonaje tukifika mtaani kwako utoe kitu?
Ah, wewe usijali. Mimi nikifika mtaani pale na kutolea kitu, ukitaka kunila na mimi wewe nile tu.
Fresh.
Au si?
Basi tuondoke, hamna haja ya kuchelewa.
Kijana, mrembo ndo huyu hapa tuliokuwekea.
Yaani umeona?
Umemuona jinsi alivyo. Sasa basi, dakika 15 tu zinakutosha, sawa?
Ah, bibonge. 500 kidogo, fanya hata kama 20. Sio unajua kabisa vitu vyangu vile pale. Ongeza hata 20.
We nawe, dakika 15 tu zinakutosha. Kwani we ni kuku?
Ah, Bibonge.
Naam.
Umejua kunipatia. Kitu chenyewe hiki. Pasi zangu umeweza kuzipiga. Ana shughuli huyu, mtamu huyu. Mweupe kama ulimi. Ah, kiukweli unastahili sifa. Yaani sikupiga kwenye besera hii imeingia ndani ndani. Sema umeweza kunipatia maana mimi niko hapa, vitu vya juu mimi kama twiga nakula kwenye majani ya mbali. Unajua umeweza kunipatia leo.
Ah. Hey, yani mimi nilikuelewa tu kwamba hivi ndio vitu vyako. Nikaona kabisa nikuwekee kitu kilichoenda kidogo. Si unajua tena?
Sema shughuli imo maana leo kutana naye wewe unaniona.
Hey, yani wala usijali. Nitakuwekea.
Yaani sasa nikikukol.
Ukinipigia tu.
Yaani mimi ukiona simu yangu tu ujue ni huyu. Sitochelewa. Pasi zangu unazijua. Sipigi kwenye besera, mimi naingia ndani. Sio unanielewa?
Nimekuelewa kabisa yani. Wala usijali ndugu yangu.
Sasa sikia, ni ngoja nijikatae kidogo maana nawahi kuna sehemu naenda, tutawasiliana, namba yako ninayo.
Basi poa.
Popo.
Wewe nawe unasubiri nini hapo? Hebu nenda ndani bwana.
Wewe wala usijali jamani. Yaani biashara hii inaenda vizuri tu. Na hii hali ya hewa si unaiona? Yaani ukipata muda tu uje kuchukua pesa yako jioni. Sawa? Wala haina shida kabisa. Sawa, nimekuelewa bosi.
Kwa mnamuelewa mtoto huyu?
Oa manetwe. Oa si hatumuelewi hata kidogo mwanangu. Yaani ulivyotuelekeza wewe na alivyotuelekeza yeye, oa vitu viwili tofauti mwanangu. Bwana leta michongo ya Dija Kopa mwanangu.
Sasa yaani hapa kabla tujapoteza muda sawa. Kwenye kibegi kile mmekiona, si ndio? Mle kuna mazingira.
Hii? Oh, usiniambie kitu mwanangu achuzi mwanangu.
Hapa mimi ninachokihitaji mimi hapa ni kile kibegi tu, vitu vingine mimi sihitaji. Kwa hiyo kama mnaweza mkachekecha pale ka sifuri, mkiondoka mrudishe kibegi hapo dua.
Tulia, tulia.
Yaani muda wote tunaongea na mtu ana kazi afu yani wewe usemi. Kama ingekuwa na mabomu tushalipuka babu. Kuna mali. Oya, tusipoteze muda. Mali yetu ile. Unasemaje? Eh? Oya.
Hapa ndo mtaani.
Au sio? Mbona kumepoa sana? Unaishi mwenyewe au?
Yeah, naishi peke yangu.
Mdogo wako yuko wapi?
Ah, mdogo Daprodi bwana, imebidi nimtume kwa shangazi yake. Akasomea huko huko. Maana kidogo ninavyokaa naye anakopi kila kitu, yani anaiga mazuri mpaka mabaya. Sasa hiyo noma.
Sema ni kawaida hiyo, mwanafunzi kumkopi mwalimu. Mbona anao moto?
Umo. Wadogo anaruka mpaka fence sasa hivi.
Kweli ameiva. Sasa sikia bwana. Sema nini Olivia? Wewe tangu njiani ulishasema tukifika utatoa kitu. Mimi njaa inaniuma bwana.
Inabidi bwana, una njaa njaa eh. No, sijali. Sosi unapikwa na mwenyewe anakupika, wala shida.
Bosi please. Naona mzigo umeuona, eh? Yaani huu mzigo sasa hivi unaendelea kuja kwa wingi sana kutokana na hali ya hewa ya mvua hii hapa. Hii hali ya hewa inaruhusu sana. Yaani wanakuja wateja mbalimbali. Wanapenda sana watoto dogo dogo dogo. Kwa hiyo yani wateja kama wote hapa. Kwa hiyo nadhani kila siku zinavyozidi kwenda mzigo utazidi kuongezeka.
Nahitaji iwe hivyo na jitahidi sana kulisimamia hili swala liende kama ninavyohitaji. Maana kwa sasa nahitaji angalau biashara ikue. Kwa hiyo kama kuna uwezekano Ungenitafutia vijana wengine kama watatu wanne hivi wa kike wazuri wenye muonekano ambao wakifika hapa kidogo angalau wateja waongezeke zaidi ya hapo. Kwa nahitaji pesa nyingi, pesa nyingi sana. Hilo swala nakuachia wewe.
Sawa, lakini bosi wangu nakuona leo haupo sawa.
Kitu kingine, sina muda mwingi sana kukaa hapa kwa sababu na mambo mengi ya kufanya siku ya leo. Kwa hiyo naomba niondoke kama patakuwa kuna jambo lingine lolote lile. Jaribu kunicheki, okay?
Mbona haraka haraka? Nakuona leo haupo sawa kabisa.
Hamna. Niko poa.
Au nikuitie dawa yako?
Dawa yangu.
B. B. Unamwona bosi wako leo hayupo sawa.
Ndiyo namuona, hayupo sawa kabisa. Sema shida yako bosi nikuhudumie, dawa yako niko hapa.
Wewe usihisi kwamba kila muda nakaa nawaza ujinga, sawa? Hem, rudi ndani ukafanya mambo yako mengine huko. Sasa mimi naomba niondoke. Kama patakuwa kuna jambo lingine lolote lile, usisahau kunicheki.
Sawa bosi wangu, haina shida.
Poa vipi wewe?
Wanoma mzee, nzi kibao.
Choma ndani, choma ndani.
Atakuwa ameingia humu.
Oa mwanangu, huyu hajaingia huku, huyu kaenda huku, atendeni basi.
Atakuwa ameingia humu ndani.
Oa wewe, oa.
Vipi mgwani? Wa uje na komandi kinoma ujue. Uje na komandi. Na nilikuwa nakutafuta kinoma kweli yani. Kazi zangu ziko wapi?
Afu mwanangu una shukrani kumbe. Yaani mimi nimekutoa kwenye noma mwanangu, unaanza kukumbusha vitu vya kipumbavu.
Usiniambie kama hivyo wewe kitoba, nataka kazi zangu ziko wapi?
Ushapata jeuri au sio?
Mimi nataka mzigo wangu.
Yaani mwanangu nimekusave afu unaanza kukumbuka kumbuka shida. Kwa hiyo mwanangu ningekuacha ufe au sio?
Ngoja vile nife vipi?
Wewe umefuata nini hapa? Billy, unamjua?
Ah. Huyu mwanangu nimemsolve tu dakika 2 hapa.
Billy, huyu ndio ule mlezi wangu ambaye kila siku ulikuwa unataka umjue. Yaani nilifanya kazi zake kwa uaminifu sana, lakini dakika za mwisho anakuja kunionyesha mimi makaratasi na kunidanganya kuwa ni hela. Billy, ni kweli unafahamiana na Pengo?
Hapana. Simfahamu nani. Nimemsaidia tu, alikuwa anakimbizwa.
Yaani mimi simpendi, sitaki hata kumuona.
Usijali.